West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine iliyokucha kwa uzuri kabisa, ni kukaribisha tupate kujuzana, tupate kuangazia yale yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa, na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia katika habari za michezo kitaifa, yaani kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, ni kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ambacho siku hii ya leo majira ya saa 10 kamili jioni watakuwa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni mchezo wa kutamatisha hatua ya makundi, ambapo Simba anahitaji ushindi ili kujikita katika kilele cha kundi A kombe la shirikisho barani Afrika. Na kutokana na hilo, tutakwenda kuangalia mfumo ambao kocha mkuu wa kikosi cha Simba Fadlu Davids atakwenda kutumia siku hii ya leo. Tutakwenda kuona kikosi ambacho huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo, huku mchezo huu ukichezwa bila mashabiki mara tu baada ya vurugu kujitokeza katika mchezo mwingine wa kombe la shirikisho Simba Sports dhidi ya Sfaxien, ambapo Simba walipigwa faini ya kitita cha milioni 100 na pointi kadhaa, lakini pia faini nyingine ni mchezo wao dhidi ya Constantine kuchezwa bila mashabiki. Hizo ndio adhabu kubwa ambazo Simba amezipata baada ya vurugu hizo, na katika mchezo huu Simba Sports alifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1, goli zote za Simba zikifungwa na Kibu Dennis Prosper. Lakini pia tutakwenda kugusia kwa mapacha wa Simba Sports. Hapa tunawazungumzia Da Young African ambao wao wameshindwa kutamba mbele ya MC Alger na kushindwa kufuzu katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho, kombe na kushindwa kufuzu kombe kumrazi na kushindwa kufuzu katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Tutakwenda kuangalia kwa nini Yanga wamekwama, imekuwaje kuwaje Yanga wamekwama kufuzu katika hatua hiyo ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Matokeo ya bila kufungana hayakutosha kuwapeleka Yanga katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Hilo pia tutakwenda nalo kuligusia, tutakwenda kuliangalia kwa ukubwa wake, lakini pia tutakwenda kuangalia tetesi za soka na tetesi za usajili kutoka barani Ulaya, lakini pia hapa nchini kwetu Tanzania. Baada ya Yanga kufanya usajili wa striker, nini kinafuata usajili 2025? Lakini pia baada ya dirisha dogo Simba Sports kumwongeza Elie Mpanzu, nini kinafuata katika dirisha kubwa la usajili 2025? Haya ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia siku hii ya leo katika gazeti la Mwana Spoti, gazeti la Mzalendo, gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la Habari Leo, gazeti la Wamachinga. Katika habari zote nitakwenda kukujuza. Jina langu ni Modelek, na tukianza na habari kubwa katika gazeti la Mwana Spoti, kwanza inaonyesha habari, picha ikimuonyesha Debora Fernandes akiendelea kutabasamu, lakini pia Elie Mpanzu, Mohamed Hussein pamoja na Jean Charles Ahoua, huku picha kubwa ikimuonesha Cristiano Leonel Ateba. Hili ni jeshi la Fadlu Davids kuelekea mchezo siku hii ya leo, Simba dhidi ya Constantine, na habari nakwambia angoja tuwaonyeshe. Hiyo ni kauli ya Simba Sports wakisema ngoja tuwaonyeshe hao Constantine ambao wamekuja nchini Tanzania, na Simba Sports akiwa na kumbukumbu ya kupoteza goli 2-1 katika mchezo wa kwanza ambapo Simba alifungwa kule Tunisia na Constantine. Kwa hiyo siku hii ya leo ni mchezo mwingine wa kisasi, ni mchezo mwingine ambao Simba anahitaji kushika nafasi ya kwanza katika kundi A kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia hapa tunaonyeshwa msimamo wa kundi A kombe la shirikisho barani Afrika. Constantine yeye nafasi ya kwanza alama 12 akifunga goli 10 na 4, akifungwa goli 12, lakini pia akifungwa goli 4, lakini pia akipoteza mchezo mmoja, haja draw mchezo wowote, akishinda michezo minne katika mitano aliyocheza. Lakini Simba Sports yeye michezo mitano kashinda mitatu, kapoteza mmoja, kadraw mmoja, kafunga goli 6, lakini yeye kafungwa goli 4 akiwa na alama 10. Nafasi ya tatu na ya nne ambao hawajafuzu ni Bravo Demoquiz, yeye michezo mitano kashinda miwili, kadraw miwili, kapoteza mmoja dhidi ya Simba, lakini pia akafunga goli 6, kafunga goli 7, yeye kafungwa goli 10 akiwa na alama zake 7. Lakini Faxen yeye michezo mitano hajashinda, haja draw, kapoteza michezo mitano, kafunga goli 3, yeye kafungwa 10, hana alama yoyote. Na 30 katika habari namba ni mara kadhaa ambazo Simba Sports ameshiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika kuanzia mwaka 1974. Lakini pia unaambiwa katika michezo hiyo, katika kuanzia msimu wa 2014 mpaka 2025 Simba Sports amevuna takriban pointi 65 akishinda michezo 35, akidraw michezo 13 na akipoteza 17. Bana, hiyo ni kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia EPL leo Jumapili naambiwa Ipswich dhidi ya Manchester City majira ya saa 1:30 usiku katika uwanja wa Portman Road. Na habari nyingine nakwambia Yanga da ni baada ya kushindwa kutamba mbele ya MC Alger na kutoka suruhu ya bila kufungana, ambapo suruhu hiyo haikutosha kuwatoa Yanga katika hatua ya makundi kupeleka katika hatua ya robo final klabu bingwa barani Afrika, huku Mazembe naye akifufuka baada ya kumpiga Al Hilal Omdurman goli 4-0. Lakini unaambiwa Manchester United yote ni mambo yote ni kwa Gyökeres. Bwana, Manchester United macho yao yote ni kwa Gyökeres ambaye yeye ni mshambuliaji anahitajika kuongezeka katika kikosi hicho, huku Msebia apewa masharti mazito ndani ya kikosi cha Ken Gold. Lakini pia Brighton and Hove Albion siku hii ya leo watakuwa katika matofali ya kuchoma, yani Old Trafford, wakimenyana dhidi ya Manchester United. Lakini jana mchezo ambao ulivuta hisia za wengi Newcastle United baada ya kupata ushindi mfululizo katika michezo minane mfululizo kakubali kipigo cha goli 4-1 dhidi ya Bournemouth. Lakini gazeti la Mzalendo habari kubwa nakwambia PSG ya mnasa Kvaratskhelia ambaye anakuja kuongeza ubunifu katika kikosi cha Manchester katika kikosi cha PSG ambapo bado wanasuasua hasa katika michuano ya UEFA Champions League. Lakini pia unaambiwa DRFA yasomesha viongozi hilo. Hicho ni chama cha soka jijini Dar es Salaam. Lakini 0-0 ni matokeo ambayo ya jana kati ya Yanga dhidi ya MC Alger, huku Yanga ya umaliza mwendo katika klabu bingwa barani Afrika. Lakini habari nyingine kubwa anakwambia Simba Sports Constantine mechi ya rekodi. Baada ya mchezo mwingine mkubwa, mchezo mwingine mzuri ambapo Simba Sports atahitaji kupata ushindi ili kuongoza kundi A kombe la shirikisho barani Afrika, huku Constantine yeye akihitaji suluhu tu ili kujihakikishia kuongoza kundi hilo. Lakini Simba bana, unaambiwa mipango yao msimu huu inakwenda kutimia endapo tu watawafunga Constantine, kwa sababu endapo wakiwafunga Constantine na kuongoza kundi watakutana na wapinzani ambao si wagumu sana katika hatua ya robo finali. Lakini endapo wakizubazuba watakwenda kukutana na wapinzani kama Zamalek, RS Berkane pamoja na USM Alger. Na gazeti la Zanzibar Leo habari kubwa nakwambiwa Yanga ya aga CAF Champions League bana. Yanga imeaga michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini Simba na CS Constantine vita ya kileleni. Simba na CS Constantine vita ya kileleni siku hii ya leo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba hatacheza na mashabiki katika uwanja huo. Lakini Ken Golding Yamtambulisha kocha Mserbia. Katika ishu za usajili nchini Tanzania, Ken Gold bana wamefanya usajili wa wachezaji wengi kwa mkataba wa miezi 6 huku wakimtambulisha kocha Mserbia. Na gazeti la Habari Leo, habari kubwa anakuambia Yanga ya kwama, Simba ya saka heshima nyumbani. Yanga imekwama baada ya kutoka suluhu ya bila kufungana dhidi ya MC Alger, lakini pia Simba wao bana unaambiwa inasaka heshima katika dimba la nyumbani siku hii ya leo katika mchezo dhidi ya Constantine. Na gazeti la Wamachinga habari kubwa anakuambia Simba heshima kwa Mkapa leo dhidi ya Constantine, huku Yanga yakosa bilioni 2.3 kutolewa ligi ya mabingwa Afrika. Lakini Metacha amkaribisha kipa mpya Singida Big Stars, lakini pia Roberto Carlos achanganyikiwa kupewa taraka. Lakini Mrisho Khalfan Ngassa yeye anasema Taifa Stars imeniheshimisha bana. Hayo ndiyo magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Asante na nikutakie siku njema.